Yusufu, mbaraka wa Bwana ukawa juu ya yote aliyokuwa nayo katika nyumba na katika mashamba. Akayacha yote yaliyokuwa mikononi, akayacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote ila hicho chakula alichokula tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaangalia mifano ya kibibilia ya watu ambao walibadilisha mazingira, hawakubadilishwa na mazingira. Tunamwona hapa Yusufu. Yusufu ambaye alikuwa ni mtoto wa Yakobo ameuzwa na ndugu zake. Ndugu zake wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli. Waishmaeli walipofika Misri wakamuuza Yusufu kwa Potifa. Huyu Potifa alikuwa ni mkuu wa kikosi cha jeshi pale Misri, akamnunua kwa Yusufu. Alipomnunua Yusufu, Yusufu akakaa pale kwa Potifa, akatumika kama house boy pale kwa Potifa. Wakati yuko pale, fahamu kwamba ameingia katika nyumba ya wapagani, lakini haitoshi, ameingia kwenye ile nyumba kama mtumwa aliyenunuliwa. Ameingia pale kama mtumwa, lakini akiwa kwenye ile nyumba ya Potifa, mtu ambaye hamjui Mungu wa kweli, hamwabudu Mungu wa mbingu na nchi, kwa lugha nyepesi ni familia ya kipagani. Lakini Yusufu alipoingia pale alibadilisha mazingira na kuonyesha kwamba alibadilisha mazingira. Biblia inaeleza ya kwamba baada ya Yusufu kufika kwenye nyumba ya Potifa na kuanza kufanya shughuli mbalimbali za kiutumishi pale nyumbani, Biblia inasema Mungu akaibariki nyumba ya Potifa. Haleluya. Biblia inasema mbaraka wa Bwana, mbaraka wa Bwana ukaachiliwa kwenye nyumba ya Potifa. Mashamba ya Potifa, Biblia inasema yakabarikiwa, mifugo ikabarikiwa, na kila kitu alichokuwa nacho Yusufu, alichokuwa nacho Potifa, Biblia inasema Bwana alibariki. Maana kwani alibariki? Kwa sababu ameingia mtu mwenye Mungu aliye hai, amebadilisha mazingira. Haleluya, haleluya! Maana yake nini? Alipofika kwenye nyumba ile ya Potifa, baada ya kufika pale hakuacha kumwabudu Mungu wake aliye hai. Hakuangalia kwamba mimi nimeuzwa, nimeingia hapa kama mtumwa aliyenunuliwa. Aliendelea kumcha Mungu wake, aliendelea kumwabudu Mungu wake. Wakati yuko pale kwenye nyumba ya Potifa, aliendelea kuliitia jina la Bwana kwa njia ya maombi. Haleluya! Akimwambia Bwana, angalia mtumishi wako Yusufu, angalia mwanao Yusufu amekanyaga kwenye malango haya ya huyu mkuu wa jeshi wa Misri. E Bwana, mtumwa wako yuko hapa, na kusihi Bwana uwepo hapa, mkono wako uwepo hapa, na nguvu zako ziwepo hapa. Kitendo cha kusema Mungu alibariki nyumba ya yule Misri, maanake Yusufu Alikuwa analiitia jina la Bwana mahali pale. Haleluya, haleluya! Hakukubali kubadilishwa na miungu ya Misri. Kumbuka, mtu yeyote anapokosa kuwa na Mungu wa kweli huwa anakuwa na miungu yake. Kwa bila shaka hata Potifa alikuwa na miungu yake, lakini Yusufu alipofika pale, ile miungu ya Potifa haikufanya kazi, bali Mungu aliye hai ambaye ni Mungu wa Yusufu alitamalaki kwenye ile nyumba ya Potifa. Kwa nini? Kwa sababu ameingia mtu mwenye Mungu aliye hai, na huyu mtu mwenye Mungu aliye hai hayuko tayari kubadilisha na mazingira. Anajua mimi hapa na kazi moja ya kubadilisha mazingira na sio kubadilishwa na mazingira. Haleluya! Leo tuna wacha Mungu, baadhi ya wacha Mungu wakifika mahali wakaona watu hawamchi Mungu na anaacha kumcha Mungu. Akifika mahali akaona hao ndugu aliofikia hawamchi Mungu, naye anaacha kumcha Mungu. Na kama ni mfanyakazi, akifika mahala akaona wenzake hawafanyi kazi, hawamchi Mungu, na anaacha kumcha Mungu. Na kama ni mfanyabiashara, akifika mahali akaona wafanyabiashara wenzake anaofanya biashara hawamchi Mungu, na anaacha kumcha Mungu. Sikia, wewe unapaswa kubadilisha mazingira, usibadilishwe na mazingira. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yusufu alibadilisha mazingira, alibadilisha, hakubadilishwa yeye kuwa Misri, hakubadilishwa yeye na kuanza kuabudu miungu ya Misri. Yusufu alibadilisha mazingira na mpaka Mungu wa mbingu na nchi akatamalaki pale pale kwa Potifa. Haleluya! Kwa sababu aliyefika hapo anabadilisha mazingira, habadilishi na mazingira. Lakini muda wangu ni mdogo sana leo, lakini kuna mtu mmoja, binti wa Israeli, alibadilisha mazingira ya nyumba ya Naamani. Alibadilisha mazingira ya nyumba ya Naamani. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 5. Wafalme wa Pili sura ya 5. Kwa kunaandika mstari wa kwanza mpaka wa 15. Lakini nitasoma pale mstari michache. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Ni pale nitasoma mstari michache. Biblia inasema, basi Naamani jemedari wa Shamu mfalme sorry. Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami ushindi. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakamchukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake, akasema, Yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mstari wa 15, akamrudia yule mtu wa Mungu naye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi na kuomba upokee mbaraka wa mtumwa wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamwona mtu binti moja Mwisraeli. Huyu binti, jeshi la Washami lilimteka binti moja Mwisraeli. Huyu binti akawa anatumika kwenye nyumba ya mkuu wa majeshi Naamani. Wakati huyu binti anatumika pale, kumbuka huyu binti ametoka kwenye taifa la wachamungu. Kumbuka huyu binti ametoka kwenye familia ya wachamungu na ametekwa. Alipofika kwa Washami akawa anatumika kwa mkuu wa majeshi Naamani, anamsaidia mke wa Naamani kazi za pale nyumbani. Wakati anafanya ile huduma pale, akamwona bwana wake anaingia pale nyumbani ana ukoma. Haleluya. Huyu binti akazungumza na bibi yake, yani mke wa Naamani, akasema, oh, laiti bwana wangu angeenda kule Israeli, yani kule ambako mimi nimetoka, angekutana na nabii wa Israeli, angemponya ukoma wake. Haleluya, haleluya. Kwa alipomwona akasema, laiti, laiti huyu bwana wangu angeenda Israeli, angeponywa huu ukoma alionao. Wakati ule binti anasema vile, kulikuwa na mtu mmoja pale ametoka ikulu kwa mfalme wa Shamu, akasikia maneno ya yule binti. Yule mtu aliyetoka ikulu akamwambia mfalme kwamba yule binti ambaye tulimteka, yule binti wa Israeli anayekaa pale kwa mkuu wa majeshi Naamani, yule binti amesema huyu Naamani laiti angeenda Israeli, Israeli kuna nabii, angeponywa huu ukoma. Yule mfalme wa Shamu akasema kuna shida, akamwandaa Naamani. Naamani akatoka pale na majeshi yake, akapeleka waraka kwa mfalme wa Israeli. Huyu mfalme wa Shamu akajua mwenye uwezo wa kuponya atakuwa ni mfalme wa Israeli, akatuma waraka. Utasoma hiyo sura kwa wakati wako. Haleluya. Akamtumia waraka kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli anapopokea waraka ule, Naamani amefika pale na mafuatano ya watu wengi. Kumbuka Naamani alikuwa ni mkuu wa majeshi, na hata leo unafahamu misafara ya wakuu wa majeshi jinsi inavyokuwa. Huyu mfalme wa Shamu, mfalme wa Israeli aliposoma huu waraka, unaambiwa hivi, waraka huu unapokufikia hakikisha unamponya Naamani ukoma wake. Mfalme wa Israeli akachanganyikiwa. Elisha aliposikia kwamba mfalme amechanganyikiwa kwa sababu ameletewa mtu mwenye ukoma, amechanganyikiwa, Elisha akamwambia, mwambieni Naamani na aje kwangu, naye atajua yuko Mungu katika Israeli. Msafara wa Naamani ukageuzwa kutoka kwenye ikulu ya mfalme wa Israeli ukaenda kwa nabii Elisha. Haleluya, haleluya. Nabii Elisha alikuwa nyumbani mwake, yuko naomba mbele za Bwana, Aliposikia kule nje Naamani amefika na msafara mzito, Elisha wala hakutoka kumwona Naamani, akatuma mtumishi wake akamwambia, mwambie Naamani apitilize moja kwa moja aende mto Jordani akajichovye mara saba. Yule Naamani kwa sababu alizoea kuheshimiwa, akaona kama vile nabii Elisha kama amemdharau, akasema kule Shami tulikotoka kuna mito mizuri kuliko mito hii, ananiambia nikaoge. Ningelijua kwamba angetoka angeweza kunipapasa mikono. Naamani akazira, akaanza kurudi kwenye nchi yake. Wakiwa safarini, askari mmoja akamwambia, bwana wangu, hivi yule nabii kama angekwambia neno gumu usingelifanya? Mbona amekwambia kajichovye mara saba mto Jordani? Kwa nini hiyo nayo ni kazi ngumu? Biblia inasema Naamani akageuza msafara akaendelea Jordani. Alipofika Jordani akajichovya mara ya kwanza hamna kitu, mara ya pili hamna kitu, mara ya tatu hamna kitu, mara ya nne hamna kitu, mara ya tano hamna kitu, mara ya sita hamna kitu, mara ya saba anapotoka mwili wake umebadilika, ukoma umeisha. Haleluya, haleluya, haleluya! Alifanya sawasawa na neno la mtumishi wa Bwana. Biblia inasema baada ya kutoka pale akaenda kwa nabii Elisha, akafika kwenye malango ya nabii Elisha akasema, sasa nimejua duniani kote hakuna Mungu ila Israeli ndiko aliko Mungu aliye hai, ndiko aliko Mungu aliye hai. Anasema sasa ninakuomba nabii, nakuomba mtumishi wa Bwana, upokee mbaraka wa Bwana. Haleluya! Kitu gani nataka kusema hapa? Nazungumza na watu waliobadilisha mazingira, hawakubadilishwa na mazingira. Huyu alikuwa ni binti mdogo, alibadilisha nyumba ya Potifa, alibadilisha nyumba ya mkuu wa majeshi. Nyumba ya mkuu wa majeshi ikamjua Mungu wa Israeli. Nyumba ya mkuu wa majeshi ikamjua Mungu aliye hai. Uone mabinti waliojikana, wako wapi mabinti kama hao? Kizazi hiki wako wapi mabinti kama hao kwenye kizazi hiki? Wako wapi? Binti akifika mahali kufanya kazi kwenye nyumba, hata kama alikotoka alikuwa anamcha Bwana, akifika mahali kufanya kazi akiona hiyo nyumba ni ya wapagani na anageuka kwa mpagani. Lakini haikuwa hivyo kwa huyu binti aliye hai, hakuwa hivyo kwa binti huyu. Haleluya, haleluya! Geuza, badilisha mazingira, usibadilishwe na mazingira. Huyu binti wa Israeli, binti ambaye wala kwa shemasi, wala kwa mzee wa kanisa, wala kwa chochote, wala kwa na wadhifa wote, alikuwa ni binti tu, lakini anamjua Mungu aliye hai, anamjua Mungu aliye hai. Akashuhudia robo shika, akamshuhudia Mungu, Mungu aliye hai kwenye nyumba ya Potifa, akapenyeza Injili. Haleluya! Akasema laiti huyu bwana wangu angeenda Israeli, asingebaki kama alivyo, asingeendelea kuteseka. Yuko Mungu kule Israeli. Huyo Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Huyo Mungu anaponya ukoma. Huyo Mungu anafungua waliofungwa. Laiti angeenda huko. Yule Elisha, yule Naamani akaenda kule, akamwona huyo Mungu, na baada ya kumwona huyo Mungu akamwambia Elisha, sasa ninajua hakuna Mungu duniani kote, hata kwenye nchi yangu hakuna Mungu na mataifa mengine hakuna Mungu, ila Mungu aliye hai anapatikana Israeli. Nani alimhubiri? Ni binti mdogo sana. Nani alimshuhudia? Ni binti mdogo sana. Huyu binti alipofika kwa Naamani hakubadilishwa na mazingira, yeye aliyabadilisha mazingira kutoka kwenye nyumba iliyojaa magonjwa akabadilisha ile nyumba ikapokea uzima, ikapokea afya, ikapokea uponyaji. Haleluya! Robos rikarabobosi rikaraboshika rokosika. Badilisha mazingira wewe, usibadilishe na mazingira, badilisha mazingira wewe. Haleluya, haleluya.
Basha rokashika, badilisha mazingira, usibadilishwe na mazingira. Leo tuna watu wanabadilika badilika, mdusinga lilitosha. Ukisoma habari za kina Shadraka, Meshaki na Abednego, utasoma kitabu cha Danieli ile sura ya 3, Danieli sura ya 3, Biblia inazungumza habari za kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Hawa vijana watatu waliingia Babeli. Babeli ni taifa la kipagani, walitoka Israeli wakiwa hali ya matekwa, wakaingia Babeli. Babeli ni mataifa ya Kiarabu hayo. Waliingia Babeli. Walipofika Babeli, Nebukadneza akatengeneza sanamu, akamfanya ile sanamu ndiye Mungu wake, akatangaza watu wote walioko kwenye ufalme wake ya kwamba kila mmoja aliyoko chini ya ufalme wangu lazima muabudu Mungu wangu huyu ambaye Mungu mwenyewe ni sanamu. Na akasema mtu yeyote ambaye hataabudu huyu Mungu atatupwa kwenye tanuru la moto liwakalo moto. Akina Shadraka na Meshaki, wakati watu wengine wote maelfu ya watu wanaiabudu, wanasujudia sanamu ya Nebukadneza, Biblia inasema akina Shadraka walisimama, na tena hawa vijana walikuwa ikulu huko huko, kwa sababu alikuwa ni mmoja ya watumishi katika nyumba ya mfalme Nebukadneza, katika utawala wa mfalme Nebukadneza. Hawa vijana walikuwa mle ndani, walikuwa sehemu ya watumishi katika utawala ule wa mfalme Nebukadneza. Wakati watu wengine ngoma zinapigwa, zeze zinapigwa, wanasujudu kwenye ile sanamu, hawa vijana walisimama. Haleluya! Hawa vijana walisimama, hawakuwa tayari kubadilishwa na mazingira, walitaka wabadilishe mazingira. Glory to God. Halikuwa jambo rahisi wapendwa. Ikulu ya mfalme Nebukadneza umeitishwa mkutano mkubwa na watu wametangazwa dunia nzima ya wakati ule kwamba mkisikia ngoma zinapigwa, filimbi na tarumbeta, wote msujudu kwenye falme, kwenye sanamu ya Nebukadneza. Hawa vijana wakasimama. Nebukadneza akaambiwa kuna vijana waitii amri yako. Nebukadneza yeye mwenyewe, kumbuka mfalme Nebukadneza alikuwa mfalme wa dunia nzima wakati ule, akawafuata akasema, ninyi vijana ni kwa makusudi au ni kwa bahati mbaya hamtaki kuabudu miungu yangu? Akasema kama mkusikia vizuri, mtakaposikia ngoma, filimbi na zeze zinapigwa, mwanguke na kusujudu kwenye sanamu yangu. Kama msipoabudu, tanuri la moto liko pale, mtachoma moto. Hawa vijana wakasema, sikiliza mfalme, hatuna haja kukujibu jambo hili. Haleluya. Wakasema hatuko tayari kuabudu miungu yako, sisi tunamjua Mungu aliye hai, yuko mmoja tu anayestahili kuabudiwa. Koroboshika rekoseke. Haleluya, haleluya, haleluya. Pokea msuri wa kubadilisha mazingira katika jina la Yesu. Pokea upako wa kubadilisha mazingira katika jina la Yesu. Pokea upako wa kubadilisha mazingira katika jina la Yesu. Pokea huo upako. Hawa vijana wakasema yuko mmoja anastahili kuabudiwa. Mfalme Nebukadneza akaghadhibika, tanuri likachochewa mara saba, wakatupwa mle. Walipotupwa mle, Mungu akatuma malaika kwenye tanuri la moto. Kasome hiyo sura niliyokuambia. Wamekaa mle, malaika katangulia, wako kwenye tanuri la moto, akina Meshaki, moto unawaka, wao hawaungui. Kitambo kidogo, Nebukadneza anachungulia mle ndani aone jinsi walivyoungua, anaona wanatembea, hawako watatu tena, wako wanne, maana Bwana ametuma malaika. Usiogope kwenye jambo lolote, Mungu anatuma malaika ili akutangulie. Unaposimama katika kweli, Mungu anatuma malaika ili akulinde. Unaposimama katika mapenzi ya Mungu, Mungu anatuma malaika ili akutetee. Malaika akatuma pale.
Nebukadneza akawaita akasema, enyi akina Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni huku nje. Haleluya! Walipotoka wakatoka kifua mbele, wamejaa imani. Haleluya! Roboshika. Nebukadneza akasema, hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyu Mungu wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Nebukadneza akatangaza habari za Mungu wake, alifia pale, sanamu yake ilifia pale, Mungu wake alifia pale. Yeye mwenyewe akatangaza akasema, anatangaza ya kwamba watu wote walioko chini ya ufalme wangu dunia nzima wamwabudu Mungu wa Shadraka na Abednego, wa Meshaki na Abednego, wamwabudu huyo Mungu. Tena akasema hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyu atendaye matendo makuu namna hii. Na akasema yeyote asiabudu huyo Mungu, asiyetetemeka mbele ya Mungu, nyumba yake itaadhibiwa na kuwekwa jaa. Yani maana yake itaadhibiwa hata mahali pake hapataonekana. Haleluya, haleluya! Maana yake ni nini? Hawa vijana walibadilisha mfalme Nebukadneza, wakabadilisha watu wote wa Babeli, wakabadilishwa ya kwamba wote wanapaswa kumwabudu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Haleluya, haleluya! Walibadilisha mazingira, walibadilisha mazingira ya taifa zima. Vijana watatu wakafanya Nebukadneza amwabudu Mungu wao, yaani mkuu wa nchi, mfalme wa dunia nzima amwabudu Mungu wao. Watu wote wa Babeli wakatangaziwa, wote tetemekeni mbele ya Mungu wa vijana hawa. Lakini kwa nini hawakukubali kubadilisha na mazingira? Walibadilisha mazingira. Oh, haleluya, haleluya! Muda usingenitosha kueleza habari za Danieli. Tasoma Danieli sura ya 6. Danieli wakati wa mfalme Dario, Danieli alitengenezewa hila na watu walio kwenye utawala wake, wafanyakazi wenzake, ya kwamba siku 30 asiwepo mtu yeyote wa kumwomba Mungu mwingine zaidi ya Mungu, zaidi ya mfalme. Mfalme Dario akasaini yale makubaliano bila kujua hila ile imemlenga Danieli. Danieli alipojua kwamba ile marufuku imewekwa kwamba ndani ya siku 30 asiwepo mtu yeyote wa kumwomba Mungu mwingine, bali kila moja kama anataka kuomba lolote amwombe mfalme. Zaidi ya hapo atatupwa kwenye tundu la simba. Danieli aliendelea na maombi, hakuogopa ile sheria. Danieli akakamatwa, akatupwa kwenye tundu la simba, akalala kule usiku kucha. Mfalme Dario, yule mfalme Dario alfajiri na mapema akarudi, akaenda kule kwenye tundu la simba, akasema, Danieli, Mungu unayemtumikia amekuokoa na simba hawa? Danieli akasema, naam, kwa sababu sikuwa na hatia mbele zako na mbele za Mungu. Mungu wangu ametuma malaika, amefunga makona ya simba, simba hawajanila, niko salama. Danieli akatoka. Alipotoka Danieli, Mfalme Dario akawakamata wote waliotengeneza hilo hila, wakatupa kwenye tundu la simba. Biblia inasema wale simba waliwarukia wakiwa juu huko, wakawavunja mifupa yao, wakafanya kwa nyama. Dario akatangaza ya kwamba watu wote mlioko ndani ya ufalme wangu, watu wote mumwabudu Mungu wa Danieli. Haleluya.
Sikia.